Hey beautiful amazing people of the world, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online. I hope you're good, I hope you're doing fine. Jina langu ni Sheshe Urban, nakaribisha sana. This is Global Exclusive. And of course nipo na ZE Boy ambaye pia ni artist, ni upcoming artist, lakini pia nipo na Dai. Wamekuja kutambulisha ngoma yao mpya, of course naenda kwa jina la Nakupenda, ambapo DULLY SYKES pia yupo ndani kwenye ngoma. I'm sure kama umepita YouTube, pengine umekutana nayo, lakini ndio niko hapa na artist wenyewe. Ni aje bro? You good?
Shwari shwari. All good.
Fresh, fresh kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, fresh, fresh.
Naje?
Ah, fresh.
So karibuni sana Global TV, lakini napenda kujua kwanza ngoma yako mpya ambayo umeiachia na DULLY SYKES. Hebu nipe kwanza idea ya ngoma ilivyokuwa, yani ulipata idea gani mpaka kuandika hii ngoma?
Okay. Actually idea ilitokea studio hiyo, unajua hii kazi tumeanza tumeifanyia studio 4.12 kwa Brother DULLY SYKES kule kule.
Okay.
Na Brother Dully unajua ni mtu wetu wa karibu sana, ni brother wetu ambaye anatusupport. Unaona, tunapenda kumuitaga daddy, yani mlezi. Maana yake kalea watu wengi.
Okay.
Na of course Dully kalea watu wengi sana. Yaani kuna wasanii wengine ni wakubwa, wameshafika huko, nadhani labda hawaongei tu hawasemi, lakini wametokea pale kwa Brother Dully. Ni wengi sana, akina Nandy hao, sijui akina nani, akina MARIOO, akina nani, yeah, wengi sana wametokea pale kwa Brother Dully.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mlezi wetu sisi, tukizungumzia katika wasanii wengi ni mlezi wetu. Kwa hiyo idea ilikuja si, unajua sometimes tutakuwa tunashindaga sana studio pale. Tunakuwa tunaandikia andikia watu kazi kwa sababu studio unajua wanakuja wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Anaweza kaja msanii pale akahitaji kufanya kazi vile vile, basi tukamcholea pale kazi. Na hii na of course tumeanza muda hii kitu tulikopo tangu tupo na ndugu zetu akina MARIOO, tulikuwa tunaandika huko wote. Tunafanya hivyo hizo issue tunachora hivi na vile, wasanii wanapita, pita wanapita wanapita. Kabla hatujaanza kufanya hivi, hatujaanza kutoa sisi zetu.
Ngoma. Okay.
Hizi zetu tulikuwa tunazifanya lakini hatuziachii.
All right.
Lakini tulikuwa tunaziweka chini. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo idea ilikuja, ilipatikana beat moja ikawa kali. Beat ilikuwa nzuri sana, alipiga Band Music. Ilipokuwa kali sana mimi ikawa inanipa feeling ya yani nikawa napata njia fulani hivi za kuweza kuandika. Kwa hiyo ikabidi nichore verse yangu. Nilichora wakati bado Daddy mwenyewe hayupo, unajua. Nilichora wakati Brother DULLY SYKES kwanza hayupo, Dai pia alikuwa hayupo. Niliandika mwenyewe. Kwa hiyo nimepita kila nimepita verse moja nikapita na bridge. Na nilipopita pale nikaituliza. Nika chill. Akaja bana Daddy. Kuja bana, bana hii project katika kupita pita kutana na project. Project hii akaja akaisikiliza akasema, "Ai bwana kali sana, nimeipenda hii.
Okay.
Hii kitu nzuri sana hivi na vile." Wewe tukazingona zinguana hivi na vile tukacheka hivyo. Sasa katika ile kutembea lakini beat ameplay ile ngoma ambayo nimefanya mimi verse moja. Akapata kitu. Eh bwana, hebu rekodi hapo. Akaingia ndani tukarekodi. Alipotoka kwenye booth bwana kufungulia mzigo na kitu hiki hapo.
Kwa hiyo Dully mwenyewe ndo alisema kwamba bana humu ndani mimi nakaa.
Of course akusema, lakini yani unajua ni surprise akusema, ila akasema hebu rekodi hapo.
Okay. Alifeel beat na nini akaandika.
Yeah, akapenda kitu yani.
Okay.
Akasema hebu rekodi hapo. Kwa hiyo rekodi ndio unajua tulikuwa tuchukulie serious hivyo. Lakini baada ya kazi jinsi inavyozidi kurekodiwa kwenda nazidi kuona mbona inakuwa project sasa.
Moto.
Mwisho wa siku ikawa project sasa. Alafu baadaye akaja Dai pia akazingua zingua tu kupita njia fulani, afu tukaona kali sana. Sema mbona sasa huyu mbona ndo njia kali.
Okay.
Tukasema wewe Dai, hebu pita, hebu rekodi kwanza, hebu jaribu. Unajua kuna kitu unakumwambia jaribu, akafanya kweli akujaribu.
Yeah.
Kwa kazi ikatoka ikawa nzuri.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unaweza ukakaa chini ukafanya ngoma na MARIOO kwa sababu ni mtu ambaye mlikuwa mna roll way back.
Of course tunawasiliana leo kesho, ni ndugu yangu ambaye tunafanya hivyo na hivyo. Kabla sijaachia hii hapa kazi Nakupenda, nadhani baki miezi miwili nyuma nimeachia Manoti.
Okay.
Nadhani ya, na tulitambulisha pia hata hapo Globe pia tuliachia Manoti. Kwa hiyo na nilikuwa mtu wa kwanza pia kusupport ile Manoti. Kaipush push Manoti yeye pia MARIOO. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunazidi kukutana, tunawasiliana vizuri.
Alright. Tukizungumzia Manoti ni project ambayo uliiachia ukapiga na show The Boys Night, ilikuwa mapokezi ya Manoti yalikuwa kwa kiasi gani na Manoti ilienda kwa kiasi gani mpaka kukupa nguvu ya kuachia tena project hii hapa mpya Nakupenda?
Nadhani nipende kuwashukuru kwanza mafans wangu, mashabiki zangu ambao wanaendelea kunifuatilia.
Okay.
Yaani niwashukuru sana kwa sababu nimeachia Manoti ndani ya muda kadhaa ikawa imefanya vizuri. Na media pia, watu wengine ambao wanasupport kwenye media tofauti tofauti wakawa wameendelea kunisupport hivyo. Mpaka ikafikia hatua kwamba tukawa imeandaliwa show ya The Boys Night. Na The Boys Night kama ulikuwa ni mmoja wapo ambao uliweza kufuata, kwa sababu Global TV pia walikuwa ni mmoja wapo wa wadhamini ambao walinidhamini kwenye ile show. Kwa hiyo Nadhani utakuwa ulipata bahati ya kuiona show ambayo nilifanya. Kwa hiyo watu mashabiki waliitikia sana wito mzuri.
Okay.
Kwa hiyo ni yote kwamba ile yote ilinionyesha picha nzuri kwamba wewe bana hii manoti imeshasogea hii. Alafu na pia kwenye ile show niliwaahidi, nilipoona show mpaka vile imekaa sawa na nimemaliza show mpaka muda ule, nikaahidi mafans nikamwambia bana hatufungi mwaka hivi hivi.
Okay.
Kwa tutafunga na kazi. Kwa hiyo sasa nadhani ndo nimewatimizia ahadi yangu.
Alright. Kuna ZB Music Worldwide, alafu kuna ID Classic. Tuweke sawa hapa, ipi ni ipi? ZB Music ni label ambayo inakusimamia, ni kampuni, lakini pia ID Classic ni nini?
Okay, ID Classic lilikuwa ni kundi la watu wawili ambao ndo sisi ambao tunaonekana sasa hivi, mimi na mwenzangu Dai hapo yaya.
Wanadai. Okay.
Ilikuwa ni kundi. Tulifanya kazi way back huko, kazi zilifanyika, tulikaa ndani ya management huko, tukafanya kazi na zikasogea kwa namna fulani hivi. Umeona? Lakini baada ya hapo kuna vitu fulani viliyumba. Kitu cha kwanza ambacho kiliyumba nadhani management yetu iliyumba mara ya kwanza. Boss wetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi alipata kidogo hitilafu mbili tatu, akasafiri akaenda India. Umeona? Alivyoenda India akatuacha sisi tukawa tumechill. Sasa kuna sehemu ambayo tulipokuwa tunakaa tulipangiwa, kuna sehemu moja ni nyumba kubwa sana ya gharama. Kwa hiyo hatukuweza sisi kuweza kumiliki kusema kumudu kuilipia tena tuendelee kukaa pale. Na wakati naye alikuwa mbali. Kwa hiyo ikabidi sisi tusogee tuhame, tukahama tukahamia sehemu ambayo tunaweza kulipia.
Okay.
Ndio tukawa tunakaa hapo tunaendeleza process zingine. Lakini sasa katika hali ya kwenda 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 tukawa tumechill kidogo, tukawa tujiachia kazi. Unajua kama unavyojua management kidogo ikiwa haipo ikiyumba, kuna baadhi ya vitu fulani inabidi mjipange vizuri mweke sawa. Tukatulia.
Yeah.
Lakini kwenye ile hali ya kutaka kujipanga vizuri kuweka sawa, nilikaa na mwenzangu nikamweleza, nikamwambia sisi unajua binadamu, alafu masuala ya makundi, actually tumeangalia makundi mengi sana. Hatukatazi watu kufanya issue za makundi, hapana, watu wanatakiwa wafanye fresh.
Okay.
Lakini sasa kwa upeo wetu tu ambao tuliona tuko, kwa sababu tukaona no, sasa hivi tuachane na habari ya makundi, lakini ID Classic tutaifanya kama kampuni ambayo ma CEO ndo sisi wawili. Kwa hiyo kuhusu ID Classic nadhani nitakuwa nimeshaelezea hivyo. Kwa ule muda ambao tulikuwa tumetulia, tumepumzika, tujiachia project. Mimi nilikuwa na watu wengine, huyu ana watu wengine, mimi pia na watu wengine ambao wanaendelea kupenda kitu changu na wanapenda vitu vyetu, wanapenda vitu vyake na hivyo na vile, umeona? Hao watu wengine wakaja tukawa tumediscuss vile, tumeongea vile na vile, kwa sababu tulikuwa tumetulia na ID Classic ikawa imetulia, imewekwa pembeni, unajua?
Yeah. Okay.
Na ile haijavunjika wala haijafanya ile haifanyi kazi, imetulia tu. Ndio chanzo cha kuja ZB Music Worldwide. Kwa hiyo ikaja ZB Music Worldwide, nadhani ZB Music Worldwide sasa hivi ni kampuni ambayo CEO mimi mwenyewe ndio nafanya nayo kazi.
Okay.
Lakini sasa ID Classic pia ni partner, ambayo hii ni kampuni ambayo tulianzisha tu watu wawili.
Okay.
So unajua kampuni ya watu wawili hatimiliki yake tofauti na kampuni ambayo utakuwa umeanzisha mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo bado na share zangu ambazo zipo ID Classic na tunafanya kazi na bado tunawasiliana vizuri kama unavyoona tupo wote na kazi mpaka hivi unaona inatoka tupo wote wawili, maana yake hamna tatizo lolote.
Yeah.
Tunafanya kazi, lakini pia ZB Music Worldwide ndio hii ambayo ipo na nafanya nayo kazi pia.
Alright. Dai, mlikuwa mnafanya kazi kama kundi na kazi zilizotoka ni za kundi.
Yeah.
From there kutoka kwenye ID Classic hatujasikia tena ngoma yoyote ya kwako. Tumekuja kusikia huku kwenye ngoma ya ZE Boy.
Yeah.
Huo ukimya huo katikati umesababishwa na nini, na unaweza kusema sasa ndio umerudi kwenye muziki au what's going on?
Yaani unajua siku za nyuma kipindi niko na ZE Boy tupo ID Classic kundi. Mimi nishawahi kufanya nyimbo na Amigo. Nilifanya nyimbo ya mduara na Amigo na ilienda vizuri tu. Yeah, ilivyoenda sema. Yeah, so kwa mimi na ZE Boy tulivyoongea katika mipango yetu. Sorry, katika mipango yetu tulivyoongea. Kwa yaani tuseme kipindi hichi ni kazi za ZE Boy ziende mjini.
Okay.
Kwa na mimi sasa hivi kutokana na ZE Boy kaniambia tu adai usilale nini, hebu tufanye tuendelee kufanya harakati. Kwa hiyo siwezi kumwangusha mwenzangu tukaona sasa hivi yaani niko kiroho safi unajua kwa kama sasa hivi tuko na project za ZE Boy.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huo muda ambao mmekubaliana kwamba project za ZE Boy ndo ziende, project zako wewe zitaanza kutoka lini au ndo basi tu ni kumsupport ZE Boy mwanzo mwisho?
Kazi zangu mimi naanza kuanzia Januari.
Okay.
Ambayo nyimbo moja sasa hivi nimefanya na Kivrande pamoja na AT.
Alright.
Yeah, Mzanzibari.
Ambayo inatoka January mwaka ujao.
Yeah.
Okay. Ulikuwa hauhisi kama unaweza kupotea kwenye game muda wote umemwachia ZE Boy?
No, sasa kwa sababu watu wakimwona ZE Boy wanajua hadai atakuwepo. So kwa wanavyoona ZE Boy katika video zake tu amenipo kwa.
Okay.
Yeah. Sasa kama kuna kitu kama hicho.
Alright.
Okay, mapokezi ya kwanza ya ngoma hii ambayo umeiachia, haujaiachia muda mrefu, umeachia audio. Mapokezi yake yamekuwa ni kwa kiasi gani?
Bwana mimi nazidi kuwashukuru sana watu ambao wananifuatilia. Lakini pia nishukuru nyuma kule tulipoachia Manoti.
Okay.
Watu ambao walikuwa wananifuatilia back, walionifuatilia kwenye Manoti na waliokuja kwenye hii Nakupenda, nadhani wameongezeka. Kwa hiyo nadhani Manoti imenitengenezea njia nzuri huko. Kwa hiyo huku mapokezi yamekuwa mazuri.
Okay.
Nyimbo sasa hivi na siku ya tatu nadhani tangu nimeachia, ipo YouTube pale, umeona. Lakini pia watu wanachukua clips wanatumia za kutosha, wanatuma. Yaani hivyo, kwa mapokezi ni mazuri. Kama hivi ninavyokuambia sasa hivi, Bukoba inafanya vizuri sana hii kazi.
Okay.
Na nimepigiwa simu na kuna baadhi ya ma DJs wa kule wapo katika club kubwa za kule wamenipigia simu mpaka nikawaza mwaka nisiufunge vipi, nikaufungia Bukoba hata kufanya show, kwa sababu kule wameniambia kazi inafanya vizuri sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
All right. So kwenye game ya muziki kuna changamoto nyingi, wasanii ni wengi upcoming kila siku, lakini pia walioko juu wanataka kuendelea kumaintain kwa juu. What are strategies? Yani umekuwa kwenye muziki, yes, for time, lakini do you think kwamba game ya muziki wa Tanzania kwa sasa hivi ni as easy as kuachia ngoma na kutoka? Yani haufikiri kuna kitu kingine cha ziada ambacho unatakiwa ukifanye to make it?
Kitu cha ziada? Yaani unamaanisha kiki au?
Watu wanafanya kiki, watu wanafanya vitu vingi, watu wanaloga, yani kuna vitu vingi vinafanyika, yani you know.
Of course, yeah, kweli kweli.
Yeah. Au unajiamini tu kwenye kazi zako bana, mimi muziki.
Unajua, of course mimi nachoamini, kitu cha kwanza kikubwa, mimi naamini uzuri wa kazi.
Yeah.
Unajua? Mimi naamini hiyo kitu. Iko kitu ambacho kinanifanya niendelee ku believe every, yani kila siku kila siku. Kazi nzuri. Unajua kazi nzuri ukiileta mtaani, watu wana support tu. Sometimes unaweza ukatoa kazi alafu isipigwe labda kwenye media, lakini ikienda vizuri mtaani, media inaifuata ile kazi na inaicheza.
Okay.
Kwa hiyo ni uzuri wa kazi, ukiachia kazi nzuri inaenda tu bila kiki, bila chochote.
Ukiachana na DULLY SYKES ambao tayari umeshafanya naye collaboration, kuna msanii gani mwingine ambaye kwenye akili yako unatamani hata project ijayo au nini ufanye naye collaboration?
Of course na collab ndani. Mimi na magoma ndani ujue. Na magoma nimefanya.
Yeah, ndio, lakini hapa katikati wasanii ni wengi.
Kweli.
Yeah.
Siwezi kuweka wazi kama nilivyokuambia, kuna mi project kikweli nimeandaa vizuri. Sijaandaa project moja wala mbili. Ndani mimi nimeandaa project nyingi na nzuri pia. Na project nyingi zinazoandaliwa humo ndani sio tu za solo artist.
Okay.
Nimeandaa humo ndani na collab pia zipo. Na za wasanii wengine wakubwa tu ambazo nimeziandaa. Nahisi watu 2021 wanaweza kaanza kuzipata pia.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hivyo. Siwezi sema msanii gani tena, naweza nikasema nikaa tena labda nimeshafungua tena vitu vya chini ya kapeti.
Okay.
Lakini hivyo.
Ah, sio mbaya ukituambia lakini.
Ndio hivyo.
Anyway, kuna mpango wa event ama show yoyote hapa katikati before tumalize mwaka kusogeza?
Nadhani tarehe 31 mwezi wa 12, kuna show ambayo itafanyika hapa Dar.
Okay.
Itafanyika maeneo ya Tabata kule.
All right.
Kuna show ambayo tutafunga nayo kule Tabata, lakini nitawaambia vizuri watu waendelee kufuatilia katika social media zangu, ZEBOY_TZ Instagram pale, au waendelee kufuatilia kwenye account ya ZB Music_worldwide ipo pale YouTube, nani Instagram, watapata updates zote ambazo zinaendelea.
Okay. Anyway, before we wrap up the show, embo kwa ufupi tu tuongee na mashabiki. What do you una promise nini mashabiki kwa sababu umesema mwaka ujao you're coming back na nini? Tuongee na mashabiki zako ambao walikuwa wanakufuatilia way back from my day.
Yeah, unajua mashabiki zangu wengi ninao, maana long time unajua nimeanza music.
Okay.
Yeah, kama nakumbuka zamani kwa wananiita Dogo Dai.
Okay.
Yeah, long time sana. Kwa hiyo wanajua kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo tu January 2021 vitu vizuri, yani vitu vizuri vingi ni vyuma sana unajua. Kwa hiyo siwezi kufeli.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukae mkao kula nini, tuachia kazi.
All right. What do you have to tell your fans?
Bana, kwanza niwashukuru sana mashabiki ambao wanaendelea kunifuatilia kama ZE Boy. Nishukuru sana sana sana. Yaani nawashukuru sana kwa sababu wao wananifanya mimi niendelee hivyo, yani niendelee kwa hivyo na kufanya vitu vizuri na kuwaletea kazi nzuri.
Okay.
Nadhani mapokezi yaliyotokea kwenye kazi yangu ambayo nimeiachia nyuma imenifanya niendelee kupambana na kuleta hii kazi pia. Kwa hiyo hii napenda ni matokeo ya kazi ya nyuma.
Okay.
Na nawahakikishia kwa jinsi mnavyonisupport sitowaangusha na nitaendelea kufanya kazi nzuri zaidi ya nzuri. Kwa hiyo watu wajiandae tu vizuri kuendelea kupokea muziki mzuri kutoka kwangu.
Alright, mitandao yenu ya kijamii Dai, tunapataje Instagram, Facebook, Twitter?
Instagram natumia Daimasha TZ, Facebook natumia Daimasha TZ underscore.
Okay.
Yeah.
Amea Instagram mimi natumia kama jina la ZEBOY_TZ, yani ZEBOY TZ. Facebook kuna page pale unaweza ukaingia, ipo ZEBOY TZ. YouTube pia unaweza kusubscribe channel yangu pale ya ZEBOY TZ. Ya hivyo.
Alright, na big time bro. Thank you for being with me.
Thank you.
Thank you.
No.
That's it kwenye Global Exclusive kwa siku ya leo. I've been here with Boy and Dai, and of course najua mpata kusikia na kuelewa mengi kutoka kwao, and endelea kufuatilia ngoma yao na kupenda ipo YouTube kama nilivyokuambia. My name is Shesha Urban. Till next time guys, endelea kufuatilia Global TV Online. Ciao.